Wa jimbo la Pangani, sisi moja ya kipaumbele chetu kipindi chote cha miaka 5 ni swala zima la elimu. Elimu, elimu, elimu Pangani, kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii ya Pangani. Kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa na daktari bingwa. Kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa injinia, anaweza kuisaidia Pangani, lakini anaweza kuisaidia taifa. Changamoto tunazokabiliana nazo katika wilaya yetu ya Pangani hasa uhaba mkubwa wa walimu katika shule ya msingi. Kwa hiyo niombe serikali kuhakikisha kwamba waliangalie hili kwa upana wake. Sisi kama Pangani bado tuna changamoto katika swala zima la walimu, lakini pia iangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia madai ya walimu na kutengeneza miundombinu ya elimu kuhakikisha kwamba na sisi kama viongozi katika mwaka huu wangu katika mfuko wangu wa jimbo tutachangia mifuko 1500 kuhakikisha kwamba tunashiriki kuboresha miundombinu ya katika sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Pangani.
Pungufu kwa kiasi gani kwa walimu?
Kama katika sekondari sisi kwa masomo ya arts tunaenda vizuri, lakini kwa science tuna uhaba wa walimu 27. Kwa hiyo tunahitaji walimu 27, lakini katika shule ya msingi tuna hitaji mkubwa wa walimu zaidi takriban 200.
Lakini serikali imesimamisha ajira, unashauri nini hapo?
Sisi kama wabunge kusimamisha kwao si tatizo, lakini sisi kama wabunge tutimize wajibu wetu. Wajibu wetu kwa maana ya kuishauri na kuelezea uhalisia uliowepo katika maeneo yetu yatokayo. Mimi naamini serikali ni sikivu na itatusikia nini tunachokizungumza kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii yetu hasa katika swala zima la elimu.